Gari ni rahisi. Wewe ninashindia kukwambia mafuta ndio hiyo. Brake ndio hiyo. Unakanyaga brake, unaweka drive kama unataka kwenda mbele, reverse kama unataka kwenda nyuma, parking kama unataka kusimama.
Sasa ukisema ukishout nitasikia aje? Si useme pole pole. Niende mbele.
Ah, okay, tuenda tu. Kanyaga brake. Brake. Ni wewe nakwambia brake, unakanyaga mafuta hii.
Sasa
We, mimi kwa wewe ni kwani wewe ni mjinga wewe?
Sasa babe, utaniita mjinga mbele ya beshte yangu juu ya gari?
Na sasa ni nini uelewi?
We pia sasa usiniletee.
Sasa kitu ndogo. Wewe uko ulipata grade gani KCSE wewe?
Mekanyaga brake. Ah, we pia sasa usiniongeleshe hivyo.
Wewe unakanyaga na miguu mbili ya nini sasa?
Sasa si ziko pedals mbili, sina niko comfortable hivyo.
Si nimekwambia gari unaendesha na mguu mmoja. Unakanyaga zote mbili, unataka kuscreenshot gari.
Ah,
Weye, aki babe, sikia tu vile anakwambia. Akikwambia ukanyange brakes, kubali.
si nimekanyaga brake.
Msikize tu.
Kuja kuja kuja, enda hapo.
Ah, we pia ukae na hiyo gari yako.
E, enda hapo uone. Enda hapo aingie hapa uone.
Oh, nifunge hiyo.
So tutapiga raundi tu moja. At least aone ni kitu rahisi. Brakes, mafuta unajua. Nimeshindia kuwaeleza babe, ume haya, twende.
Naona, nasikia.
Mbona
Si gari iko parking.
Oh, oh, pole.
Ai, kumbe sasa hata wewe ndio umezidiwa. Aweka drive basi twende. Pole pole na uchunge nini.
Hapo.
Haya. Ah, wewe sasa nakufundisha unakimbia, uchunga hizi gari zetu.
Woi, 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 woi.
Wewe chunga.
Guy, up.
A few moments later.
Sasa hii ni nini? Ona sasa.
Guy. Wa pole. Wa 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 wa.
Sasa hii ni nini?
Aki pole sana, pole, pole. Hizi tunaweza tupeleka kwa car wash.
Car wash ina nini hapo kumebondeka?
Ulinitoa ati sijui ni yeye anajua. Na sasa
Ni mikosi gani hii mnaniletea? Mi hata afadhali ningeenda tu Athi River vile nilikuwa naenda.
Athi River tena.
Si wewe nilikuwa nimekwambia nimeenda huko, Sifanaka wameanza kuuza mashamba huko Kenanie.
Ah.
Sasa nimekwambia nimeenda nione hizo mashamba kabla zianze kuisha, wewe unasema tu nifunze gari, nifunzeni gari.
Sasa unatuacha hapa babe.
Jifunzeni kuendesha gari kwanza. Wasichana wa kinyozi, ni nini inawakasirishanga tukisema hatufanyi scrub? Tukisema hatufanyi facial mnakasirika kwa nini? Na tulikuwa tumekuja kunyolewa. Kwanza mnaanza kuongelea uso yetu vibaya ati na uso yako imeharibika, hii inahitaji scrub. Na watoshekangi, situfanye massage leo. Wasichana nyinyi. Alafu wanaume tafadhali mnalala sana kwa kinyozi. Watu wa kunyoa wanateseka. Wanaume wengine wana ni ma break dance tu. Mpaka mwanaume ameshamaliza kunyolewa ndio unaamusha, unaambiwa enda uoshe pale. Enda we, nyinyi wacheni hiyo. Kwanza kitambo mtu angekaa kwa kinyozi 20 minutes na amemaliziwa. Saa hii mwanaume anakaa kwa kinyozi 3 hours. 3. Kwanza ukipata mwanaume mwenye ako na amani, mwenye hana wasiwasi ati oh, biashara yangu inaendelea vibaya, oh, kuna mtu ananiibia huko stock sijui nini. Upate tu mwanaume ako na Odoo POS pale, ati yeye akiwa kwa simu yake anaweza angalia ni nini haiuzwi, ni nini iko kidogo, ni nini haiendi sa. Kwanza sasa hii kuna Odoo AI, unaweza uliza what is not selling, what is selling fast, ni nini inaenda kuexpire, ni nini inafaa kuongezwa. Saa hii ukipata mwanaume ako na Odoo POS, huyo mwanaume anaweza lala kwa kinyozi kabisa kwa sababu ako na amani. Odoo POS inamrania. Kwa hivyo pia wewe kama unataka ukuwe na amani kama watu wengine, try Odoo POS today. Link iko hapa kwa bio. Try it for free, or book a meeting with an Odoo expert na mambo yako itakuwa nzuri, au sio? Kuna tofauti ya kukuwa na shida na kukuwa mchafu. Hii mambo ya na kupata uko mchafu umejiachilia, alafu ukiulizwa unasema ni shida, ati hauna pesa. Ati sasa kwa sababu hauna pesa Sasa unakaa wazimu. Ah, hiyo wewe acha sasa. Sababu sasa huna pesa ukae wazimu. Unafaa kuwa msafi mpaka kama uko na shida, shida inadhani iko the wrong place. Inashangaa, ai, huyu is it the right person to attack this one? Unaona sasa? So usifanane na shida zako, nishasema hivyo. Unafaa kung'ara hivi, mtu akikuangalia anajiambia, wa, huyo ni mtu ako na magari zake, huyo ni mtu ako na manyumba zake, na wewe umelala njaa. Sawa? By the way, mnajua hapa ni wapi? I told you Azua itakuwa complete in a few months. Ona, complete. Complete. Hii ni one bedroom imeisha. We are waiting for the handover, ladies and gentlemen. Come and show them the bedroom here. Just come here. Kuja, simama pale. Wewe simama, ona. Look at that. Look at the wardrobes. Look at that. Wewe, kuja uone National Park. Just come. Ukiwa kwa balcony, this is your view here. Hii ndio view yako hapa ukiwa kwa your balcony umerelax. National Park unaangalia wanyama pale, mambo inakuwa nzuri, au sio? Hatari kabisa. So mimi nikisikia nakwambia kimbia. Wale ambao mmenunua, wait for the announcement. Tunakuannouncia handover ni lini in a few weeks. And of course kama hujanunua kuna tu nyumba kidogo tu zimebaki, you can reach out na ukuje uwekelee, au sio? Au sio? Ukuwe na view kama hii. Kuwa na view kama hii.
Oh, kwa wenye hawajamaliza kuja.
Hapana. Si kila mtu amepata.
Si kuna wengine bado hawajakula.
Kwa kila mtu amepata, badala warudie, acha nipelekee umbwa.
Keki.
Wewe eh? Yangu just it's a baby girl. Yangu inanyonyanga keki.
Sawa, acha nikufungie.
Unafunga eh?
Sawa, nikufungie.
Ni unajua sasa siwaamini ikitoka huko. Saidie, saidie chupa, saidie hii. Saidie hata unaweza kama unaweza tunaweza ipigilia hapa hii.
Finyilie keki kwa chupa.
Unajua wakiona tabeba waraju ijae. Watu tu wa confused na maji. Umbo yangu inaweza nini pia.
Umbwa ikunywe keki.
Wewe unajua. But hii generation hamfanyi vizuri. Mnafanya hata nyimbo sasa tuwezi sisikiza vizuri sasa hati sasa kuna lugha yenu mnataka tuielewe. Niambie makosa ya hii wimbo.
Mfalme akasimama akamtazama Malkia, akachukua fimbo yake akamnyoshea, akasema.
Sasa hapo makosa iko wapi? Sababu mfalme amesimama akatazama malkia, akachukua fimbo yake akamnyoshea, na yeye akasema ha. Sasa hapo makosa iko, nyinyi mnatufanya tuna hii generation mnafikiria vibaya sana. Mtaitaka kuisikiza tena? Hata siwezi isikiza tena sasa, mnanichafua akili pia nyinyi. Sasa hata nimesahau kitu nilikuwa nawaambia. Niko na shamba ya 650 Kangundo Road. 650,000 Kangundo Road hapa. Ukikuja saa hii ninakupea ama unaweza lipa polepole. Wewe 650 hii mwaka si ukuwe umewekelea kitu Malaa Kangundo Road. Na Fanaka Real Estate. Ukiona hii video, kwa sababu at least hii maneno muwezi igeuza sasa. Itakuwa ni vizuri. Niko Malaa 650,000 Kenya shillings. You have a plot here, an amazing plot in a very developed area, ladies and gentlemen. You can have a look at this. So ukiona hii, tupigie simu, ongea na sisi, chukua kitu, au sio? Na tupatane show. Yeah, Valentine's Wamusi show iko this Saturday. Si ni sawa? Thank you.
Guys, that was a beautiful meat we had there. Eh?
Very tender, by the way.
It was really nice.
They have some nice food, eh?
Meat. Leave alone the meat.
Oh.
The tortillas, my friend.
They were really good, actually.
I think I need some. I need to go.
Yeah.
No.
We can share. We can split one one each.
We need to share them.
Who will be paying this?
Anyone can pay for this.
Any of us can pay.
Anyone can pay.
He can let him pick whoever wants to pay.
Oh, you pick one, eh?
Now, to make it easier for him, to make it easier for him, let's close our eyes, then pick someone randomly, just randomly.
Oh, he picks randomly, eh?
I think that's a good idea.
Yeah.
Choose one. Chagua na mmoja wetu hapa.
Ah, Tom.
Eh?
Oh, this one.
We have someone.
Pick this one.
You could have tapped me.
You picked
No.
We said tap.
No, but you
Tap the person you want to pay.
Okay, now final one.
Yeah, you tap. Mimi sasa ukinipoint nitajuaje ni nini?
Final one. Here is a final one.
Yeah?
Let's do this. Everyone remove your cards. Put them on the table.
Oh.
My guy, just pick any card.
Any card.
Random.
That's a good idea.
Oh, we do cards, eh?
Any card.
Ah, let's do cards.
That is easy.
Everyone has the card?
Random.
Yes.
Okay, we can do cards. So you can just
Here's mine.
Pick one.
Make it random, eh?
pick one. Yeah.
It's okay. Make sure, just choose, eh? Don't choose one.
One of the cards. Yeah, they are here.
What's up? Choose one.
No, just pick one. Said pick, don't choose. Just one.
Oh,
Yeah, just pick one.
No, let's do this, my guys, eh?
Eh?
My boss, just pick one card. Just pick one.
Shuffle them.
Yeah.
Oh, you shuffle the cards, eh?
Yes.
Yeah.
Yeah. Just pick one. What's wrong with you?
Yeah, we can shuffle the cards.
Just pick one.
Just leave them. Guys, leave those cards.
No, you know he needs to make it very random, eh?
Yeah.
Yeah.
Make it random, eh?
No one on top of the other.
Just pick.
Just pick one.
Wewe tutakosana na wewe vibaya sana.
It's final.
Tutakosana na huyu jamaa.
Yeah, that's fine.
Wewe tunakwambia u pick one unakuja kuchukua yangu.
But it's decided.
We.
Keep time, eh?
Tuweka pin.
Eh?
Tuweka pin, please.
Yeah. We have to go.
Tuweka pin tu.
Tuko 25 Gs, eh?
We're going to the Yeah.
It's only 25,000.
That's money, my friend.
Eh?
That's
25,000.
That's something you can.
You can do that.
And tip the man.
Cheka tu pin.
Yeah.
I do what?
Of course you have to.
I tip the man.
Yeah.
Goodbye.
Hakuna kitu mbaya kama ushaambiana na mtu kwa heri, kila mtu aende zake, alafu mkisonga hapo mbele mnapata mnaenda same direction na mshaambiana bye. So sasa either mmoja akimbie ndio msitembee pamoja, ama sasa oh, ulikuwa unaenda hivi pia, oh. Sasa after hapo ile mbio mmoja lazima aende haraka ama ajifiche. Ni kama ile mnaongea na mtu kwa simu, mumeongea mumemaliza story, mkienda kukata simu ndio unasikia alafu alafu alafu. Hiyo time yote hakuwa amekumbuka. Rafiki yangu ametoka kunifanyia hivyo, tushamaliza story ndio ananiambia ai, alafu hata nimesahau kitu ya maana. Unajua kuna mahali niliacha ID na namba yangu ametumia hiyo kuchukua loan na sijui siwezi waambia kitu. Sasa wewe unaachacha aje ID? Protect your data. But again, ukisahau na kitu kama hiyo ifanyike, make sure you lodge a complaint in the office of the Data Protection Commissioner, watakusaidia hapo, au sio? Kama saa hii mtu akibreach your privacy, kama mtu ameenda amepost mapicha zako without your consent, anakuharibia jina na mapicha zako, oh, amechukua documents zako, sijui anafanyia nini, lodge a complaint. Link nimeweka hapa kwa bio, unaweza finya hapo and of course you lodge a complaint. Na kama unataka kusaidiwa, namba ziko hapa, you call that, watakusaidia. Watu wasi breach your privacy na utulie, au sio? Na kwa sababu ni Data Privacy Week, the Office of the Data Protection Commissioner inakuambia trust the data, au sio? There's a video of me that has surfaced of people in Dubai confusing me for Davido.
Davido, what do you do for a living?
I catch flights.
You catch flight in that first class seat?
Yes, sir. That's what I do.
That's what you do.
That's what I do.
Yeah.
Go to the economy, please. That's your place. That's your place, my brother.
Okay. Take care. Enjoy the seat, Davido. Yeah, much love, much love.
You people on the comment section are not good people. At this is not Davido. This is Ndaviti. Ndaviti kwa Wakamba, for those who don't know, in Kamba, Ndaviti is David. Ah, ati, oh, this is Davido. Wa view once. Like you could click two once ni Davido ukito. Lakini Ndaviti, Ndaviti nyi muaje. Pia Wakamba yani mnaita David Ndaviti hata kama hiyo ni bro. Usiwa tuheshimiane. Tuheshimiane bro. Utafute watu wa kudharau.
Pia mimi usiniletee.
Kuna kitu unaniambia wewe, wacha bwana, wewe wacha, wewe wacha bwana,
Ukileta mbaya naleta wewe. Unaniambia nini? Usiniletee.
Vita ni ya nini?
wewe.
Wewe unani
Hapa ni nini? Vita ni ya nini?
Eh?
Vita ni ya nini hapa?
Wewe vita zingine huwezi. Vita zingine usiingilie. Tuheshimiane bro.